Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii adhimu kwa awamu nyingine kuuliza maswali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Wapo TV pale YouTube, lakini vile vile wanaofuatilia kupitia ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Instagram, lakini vile vile wasomaji wa gazeti pendwa kabisa Msema Kweli. Baba Askofu, hongera sana kwa sehemu ya 19 ya Ufunuo wa Roho.
Amina, asante.
Na leo ninalo swali kwa niaba ya hao ambao wanafuatilia matangazo yetu.
Na
Swali hili linahoji: Askofu, ipo nadharia inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayofundisha kwamba mtu akisha kuokoka haiwezekani kuacha wokovu, hata kama ataendelea kutenda dhambi bado ataingia mbinguni tu. Sasa Baba Askofu, pengine una la kusema kuhusu nadharia hii ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii?
si mitandao ya kijamii, kwa hiyo huko kuna kila kitu na shetani huko huko pia. Kwa hiyo sishangai, lakini hilo swali ulilouliza ni swali ambalo sipaswi kusema ni maoni yangu. Ni vizuri maandiko ndiyo yajibu. Nadharia hiyo inapodai kwamba ukisha kuokoka maana yake wakati wote umeokoka, hata kama unazini na kuiba, kwa sababu ya neema ambayo ipo wakati wote. Ni kweli neema iko wakati wote. Ni kweli kwamba aliye ndani ya Kristo, kama kweli yuko ndani ya Kristo na anazingatia viwango vya utakatifu, huyo mtu yuko salama, hakuna hukumu yoyote dhidi yake, kama Warumi 8:1 inavyosema. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu, kwa sababu Roho wa uzima amekwisha kuwakomboa mbali na roho ya dhambi na mauti. Sasa katika mstari huo huo wa roho ya dhambi na mauti umetajwa hivyo kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Yesu Kristo alizungumza kupitia Mtume Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo kwa yale makanisa saba. Ni makanisa mawili tu yalitiwa moyo na kupongezwa na Yesu, lakini makanisa matano yalipata onyo kali, yakiambiwa yatubu. La kwanza lilikuwa ni la Efeso, ambalo Yesu alisema, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, na usipotubu naja kwako, nitakiondoa kinara chako mahali pake. Je, kama kanisa la Efeso halikutubu na kinara chake kikaondolewa mahali pake, linaingia mbinguni? Haya, utajibu mwenyewe. Makanisa mengine ambayo aliyosema ni nukuu hayo maandiko, kwa sababu utasema kwamba unasema maandiko lakini utupi mistari. Ilikuwa ni Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, no, Ufunuo sura ya pili mstari wa 16. Ufunuo sura ya pili mstari wa 16 anasema, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Hilo ni kwa kanisa tofauti. Lakini Ufunuo 3:1-3, Ufunuo 3:1-3 anasema, na hili ndilo nataka nilisisitize hapo. Anasema, nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Unasikia hiyo? Una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Sasa huyu ni Yesu anazungumza kwa makanisa yaliyokwisha kuwa ndani ya Kristo, sio wasioamini. La mwisho, Ibrania 10:26 ndio jibu la mwisho. Maana kama tukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwenye Amplified Bible ametafsiri hivi: for if we go on willfully and deliberately sinning after receiving the knowledge of the truth, there is no longer remains a sacrifice to atone for our sins, that is no further offering to anticipate. Kama tukitenda dhambi kwa kisingizio kwamba tumeokoka tunakwenda mbinguni, maana yake unabatilisha kazi ya msalaba. Sasa ukibatilisha kazi ya msalaba ya ukombozi, Yesu hatarudi tena duniani afe tena kwa ajili ya dhambi. Hakuna tena dhabihu. Na kama hakuna dhabihu, huendi juu, unakwenda chini. Nimemaliza.
Kwa ufupi tu baba askofu. Kwa niaba ya wote ambao wapo ukumbini hapa na ambao wanafuatilia matangazo yetu kupitia vyombo vyetu vya habari, umezungumzia habari ya hii nadharia na kutoa ufafanuzi mpana, lakini kuna baadhi ya makanisa wanahubiri hawazungumzi habari ya ukweli, kuambia watu watubu dhambi zao. Kama viongozi wa dini, mna lipi la kuchagiza hasa ili kuwafanya watu waijue kweli na kuondokana na nadharia ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ambayo wakati mwingine inawapeleka wengine jehanamu?
Kuna tofauti kati ya viongozi wa dini na watumishi wa Mungu. Sasa kiongozi wa dini ni kiongozi wa kijamii, lakini mtumishi wa Mungu ameteuliwa na Kristo kusimama katika neno lake, na atalihubiri hilo, na wanaolifuata hilo ndio watakaopata mabadiliko ya kweli ya rohoni. Ndio maana kila mtu anasema njoni kwangu, njoni kwangu, njoni kwangu. Lakini Yesu ndiye aliyesema njoni kwangu. Na Paulo akasema, na mimi nasema jamani, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Kwa hiyo nikisema njoo kwa Yesu, mimi pia lazima niwe mfano kwako. Kwa hiyo wakati mwingine viongozi wa dini wanaweza wakafanya mambo yao ya kidini, lakini watumishi wa Kristo huyafanya mapenzi ya Kristo tu, na ndio tulioitiwa. Asante sana.